Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, nasema asante, uinuliwe, upewe sifa. Asante Baba kwa ajili ya mtu huyu ambao umemwezesha kufika katika nyumba hii kwa ajili ya kusikia sauti yako, apate nguvu, apate afya, apate kushinda kila mipango yote ya giza. Uinuliwe, upewe sifa Baba kwa ajili ya nafsi hii ambao siku ya leo umeiteua kwa ajili ya kutumika kwa kazi yako. Ninauliza kwamba neema ya kutenda kazi yako siku ya leo, acha Baba ishuke juu ya nafsi hii. Uinuliwe, upewe sifa, maana unastahili. Asante Baba kwa ajili ya kiongozi wetu mchungaji mahali alipo, na mfunika kwa damu ya mwana kondoo. Mimi ninasimama kinyume na kila kasi zote za giza mbele zake, na shambulia watesi wake kwa damu ya mwana kondoo, na tawala katika ulimwengu wa roho, nikisema ya kwamba wote wakusimama kinyume naye na waondoa mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Asante ribo shaka tarabo chanda la baba. Wewe upewe sifa maana unastahili. Asante kwa sababu siku ya leo mtu huyu atapata uponyaji, atapata ushindi, atapata kuinuliwa, atapata kushinda watesi wake, kwa sababu unanena naye leo, unasema naye siku ya leo, unatangaza uponyaji ndani yake kupitia sauti yako, anapata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Amen, amen. Kwa hiyo tukae sasa tusikize habari ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwanza ni ya kwamba kuna maji pale, tumeweka hapo maji na sabuni, unawe sana. Mimi nashangaa watoto wataenda mbinguni haraka kushinda watu wazima. Najua nikikaa wamesha sensi ya kwamba maisha ni kunawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikasema jamani, siwachi, nikaenda nikanawa. Kwa hiyo tumeweka maji pale, vile serikali imesema maji ikuwe kwa wingi, watu wanawe, wana hofu ya kitu kinaitwa corona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni wa ajabu, jipigie makofi kwa sababu umefika ndani ya nyumba hii. Shangilia Bwana Yesu makofi ambapo. Amen. Kwa hiyo sasa leo nimetengeneza somo linasema ya kwamba kufahamu kuhusu uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeamua nikuje kinagaubaga kuongea kuhusu uchawi, tufahamu kuhusu uchawi, mambo yanayoendelea. Ni vigumu kukosa kutoa somo kama hili kwa sababu dakika hii watu wako katika taharuki. Mimi vile tu mchungaji wangu amesema, amekaa kwa TV hivi anashangaa, mataifa makubwa yameyeyuka, watu wametingizika. Lakini leo tunataka tufahamu kuhusu uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kumshinda adui kama haujamuelewa. Hauwezi kushindana na mtu ambaye haujui anapigana namna gani. Na ndio mtu afuwe na uzima, ni lazima tujue nyuma ya maneno ni nini kinaendelea. Kwa hiyo sasa wewe fungua masikio yako kwa ajili ya kusikia sauti ya leo, siku ya leo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kwa hiyo sasa nataka tusome Ezekiel chapter 28 verse 13 mpaka 15. Ezekiel 28 28 28 13 mpaka 15 inasema, ndani ya Edeni bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti na zumradi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi Mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu kwamba kuna wakati kutafika, kwa wakati huu shetani atainua jambo hili, lakini mimi katika kalenda yangu kama Mungu ninainua jeshi langu kwa ajili ya kazi kama hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mungu ana mpango kwa ajili ya kila kitu ambacho kimeinuliwa. Sasa nimesema tumesoma kuhusu kerubi afunikaye. Wakati ule tukapata ya kwamba kumbe kerubi afunikaye alikuwa katika Edeni, ambao ni uweponi pa Mungu, shetani. Shetani ule ambao maandiko huwa tunauliza katika msingi wa kiroho ya kwamba shetani ametoka wapi? Huwa tunajibu ya kwamba alikuwa ni malaika wa nuru ambaye alikuwa pamoja na Mungu. Na ni hakika iko namna hiyo, ni ya kwamba shetani alikuwa kwa Mungu. Nataka tusome maandiko, nataka tusome Revelation chapter, tusonge mbele, tusome mstari mwingine. Revelation chapter 12 kuanzia verse 12. Ufunuo 12, Ufunuo 12 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Wacha tusome na verse 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisoma kuhusu kerubi afunikaye, tukapata ya kwamba kerubi afunikaye tukasema ni mashetani ambao wana uwezo wa kufunika mambo yaliyokuwa sawa yakae ni mabaya. Yaani nchi ambayo ina amani ikae na taharuki, watu ambayo wana afya wana afya, kerubi afunikaye. Lakini mimi nataka ujue ya kwamba alikuwa pamoja na Mungu huyu shetani. Maandiko yanasema ya kwamba yeye mpaka filimbi zilikuwa ndani yake. Kwa ufupi ni ya kwamba shetani huyu alikuwa amepewa uwezo mwingi. Nimesema huwezi mshinda adui bila kumjua mahali ambapo ametoka. Nataka tufafanue mambo ya nyuma ya hizi vitu zote ambazo zinaendelea. Wakati ambao dunia imetaharuki, nchi imetaharuki, watu wameshindwa wafanye nini, ni wakati wa sasa kanisa kutoa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, wewe una ansa ya maneno ambayo yanaendelea. Sasa alikuwa kwa Mungu huyu shetani, na alikuwa amepewa uwezo. Maandiko yanasema ulikuwa katika shamba la Edeni, mawe ya sijui nini nini yote yalikuwa juu yako yamefunika. Ulipewa uwezo, ulikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kwa ufupi, shetani huyu alikuwa amekaa na Mungu, alikuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya mambo katika ulimwengu wa roho yatokee katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza mambo yatokee katika ulimwengu wa roho, yatoke yakuje katika ulimwengu wa mwili. Sisi tunakumbuka ya kwamba maandiko yanasema namna gani? Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ya kwamba wewe ni roho, lakini umebarikiwa na kila kitu chako kama roho. Kama ni gari umepewa, kama ni nyumba umepewa, kama ni afya umepewa, kama ni elimu umepewa. Wewe ni roho, umebarikiwa na kila kitu, lakini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimebakia ni namna gani nitaweza kutengeneza mambo.
Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yatokee katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho, na yakuje katika ulimwengu wa mwili. Sisi tukiwa hapa tunajaribu sana kufanya namna ya mambo mema yatoke katika ulimwengu wa roho yakuje katika ulimwengu wa mwili. Mambo mabaya ambayo yanatokana na ulimwengu wa roho katika maisha ya mtu yaondoke, apate mambo mema katika yanayotoka katika ulimwengu wa roho yatokee katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimesema ya kwamba lazima tufahamu kuhusu uchawi, lazima tufahamu ya kwamba huyu shetani alikuwa na uwezo, alikaa na Mungu, akajua mambo mengi, akajua sheria mbili za rohoni, akajua kutengeneza mambo yatoke rohoni yakuja katika mwilini. Na sasa huyu wakati alileta fujo, ndio tumesoma Revelation chapter 12 verse 12 inasema, shangilieni enyi mbingu na shangilieni enyi mbingu na wote wakao katika mbingu. Anakuja anasema ole wa nchi na bahari, maana mshtaki wetu ametupwa kwenu. Lakini anaongeza ana ghadhabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pigia mstari ya kwamba ana ghadhabu sana. Wakati sasa alishuka, alitupwa, maandiko yanasema ana hasira, ana ghadhabu, ana uchungu kwa sababu ametupwa. Lakini nataka ujue ya kwamba naye Mungu ana wafuasi wake hapa duniani. Wakati ule mwingine ametupwa hapa duniani akiwa na ghadhabu, Mungu ana watu wake hapa duniani. Lakini shetani ana ghadhabu kwa ajili ya Mungu. Utafanywaje jamani? Hata mbingu inasema ole wa nchi na bahari. Hii mbingu inasema, wanasema mshangilie jameni. Alitupa huko wa huko wanashangilia, lakini wewe unaambiwa ya kwamba ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi yako wapi majeshi? Sasa alitupwa Mungu wakati ametupa Ibilisi hapa duniani, na ile uwezo wote hakumnyang'anya. Alitupa na kile chote na ujuzi ambaye alikuwa nao. Sasa alitupa na malaika zake, ana ujuzi wa kufanya mambo yatokee kutoka rohoni yakuje katika mwilini, yakuje katika mwilini. Unajua sasa yeye ni mkubwa kwa wengine, amekuwa mkubwa kwa wengine, ametupwa hapa na ana mambo ya kufanya, ana ujuzi wa hali ya juu. Mungu hajamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ya Mungu akikupa jambo, hata ukimisbehave na haraka ya kwa sababu sasa umefanya hivi, leta chango. Mara mingi watu wao wananiuliza, jamani, mchungaji, sasa kwani huyo mchungaji anaweza kuwa anafanya hiyo matendo yote na bado Mungu ako pamoja na yeye? Mungu akikupa amekupa. Wewe misbehave, lakini amekupa. Ndio maandiko yanasema ya kwamba watasema, jameni, kwa jina lako nilitoa mapepo. Mungu anasema toka hapa, sikujui. Uliomba sana na bidii, Mungu akakupa uwezo wa kutangaza uponyaji ndani ya watu, ukatangaza uponyaji, ukaanza kwenda na wanawake wa wenyewe, lakini bado Mungu alikupa uwezo wa kutangaza uponyaji. Ukiendelea na hizo kazi, jameni, utatenda maajabu katika hapa dunia, lakini kwa Mungu hauingii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Na ndio wakati unaona ya kwamba kuna watu wanafanya maajabu, lakini matabia zimepotoka, yaani tabia zao ukiwaangalia hazipendezi, haziwezi fanya mtu aende mbinguni. Wewe usijali. Mwanzo aliomba Mungu, alianza na Mungu, lakini alifika mahali akamsahau Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sasa alitupwa shetani hapa chini, akatupa na uwezo wake wote, akatupa na ujuzi wa kutoa mambo rohoni kuleta katika mwilini. Sasa hapa ndio sasa tunaingilia katika maisha ya kwamba uchawi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Wakati ametupwa, alikuja akafanya kurudisha.
Watu ile elimu aliyokuwa nayo, amefundisha wale watu ile elimu ambayo ako nayo. Sasa uchawi ni nini? Wakati tunatafsiri kwamba uchawi ni nini, uchawi ni nini? Uchawi ni kutumia sheria za rohoni lakini kwa ubaya. Uchawi ni kutumia sheria za rohoni lakini kwa ubaya, kwa kuleta maangamizi. Sisi ni watumishi pamoja na Mungu aliye hai. Tunafanya kazi ya Mungu, tunatumia sheria za rohoni kwa kuleta mema. Watu wengi wamekuja hapa wamekewa mashetani ya vifafa, wamekewa mashetani kwamba hawazai, wamekewa mashetani kwamba hawana amani, wengine wamekewa mashetani kwamba ni wazimu. Lakini tuna sheria ya Mungu, sisi ni watumishi pamoja na Mungu, ya kwamba tunatekeleza mambo ya rohoni ya ubaya yageuke yakuje mazuri. Mtu ambaye hana amani apate amani. Mtu ambaye amenyang'anywa familia apate familia. Mtu ambaye ametekwa hawezi oleka, tuweze kufanya mambo ya rohoni, tubadilishe akaweze kuwa na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hana kazi katika kazi pamoja na Mungu, tutoe mambo ya rohoni kwa Mungu na tuweze kukabidhi yeye apate kazi. Lakini uchawi ni tofauti na hiyo. Pia uchawi, wachawi, huyu shetani Lusifa ambaye ametupwa, ana watu wake hapa chini. Wale watu amewafunza namna ya kutoa vitu kwa rohoni kuleta duniani, kutoa vitu katika ulimwengu wa roho kuzileta katika ulimwengu wa mwili, lakini za uharibifu. Kumbuka maandiko yamesema ana ghadhabu, ana ghadhabu sana, alitupwa akiwa na ghadhabu. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya hapa duniani, lakini ana watu, ana wale ambao anatumikisha, ana wale ambao wanatenda kazi pamoja naye. Sasa nimesema uchawi ni kufanya mambo ya rohoni yatokezee katika maisha ya mwilini, lakini kwa ubaya yanayoleta maangamizi. Wakati mimi nilikuwa nasoma hii mambo ya sheria ya rohoni, mambo ya kalenda za kichawi, nikapata pia upande wa kichawi wamejipanga tu, ni vipi tutakabiliana na kizazi cha Mungu. Kwa hiyo sisi mambo yanayotendeka katika hii, jameni, hayatutishii maisha. Sisi hatutishiki, tunasonga mbele. Sasa wakati nilipochambua nikapata, nikisoma news, kiangalia news, jameni, dunia inatingizika, lakini wewe unastahili kuwa na answer ni ya kwamba kazi za kichawi zinafanya kazi. Na ndio nimesema lazima leo tuchambue, tuelewe mambo kadhaa kuhusu uchawi. Uchawi ni kutoa mambo ya rohoni ya ubaya kuleta katika dunia ya mwili, tukijua ya kwamba wako ambao wanatumika wanatoa mambo kwa Mungu Lusifa, kwa miungu ambayo ni Lusifa, wanatoa ubaya wakileta hapa duniani. Na ndio sisi mara mingi tumesema ya kwamba jameni, twende mbele za Bwana, tunataka tushambulie uchawi, tunataka tushambulie wachawi, lakini wengine wanasimama wanaanza, jameni, hii ni kanisa gani? Wakisimama katika kanisa la Mungu aliye hai, wanaongea kuhusu uchawi, wanaongea kuhusu uchawi. Tuongee nini? Unataka tuongee nini wewe? Wewe ambao unasema unataka tuseme nini? Majeshi, majeshi. Nikisoma katika ishu ya uchawi, nimesoma katika mambo ya uchawi, jina tu uchawi katika Biblia limeandikwa mara 15. Mchawi limeandikwa mara 8. Mambo mengine mengine ambayo inakaribiana na uchawi imeandikwa mara kadhaa, mara irisi, mara usipige bao. Mfano, wacha tusome moja, wacha tusome moja. Nataka tusome Robinson, fungua Kumbukumbu la Torati 18. Tasoma
Tasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 18.
10 na tena utasoma 14. Taruka usome 14.
Tasoma kwa Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Asionekane kwako mtu Apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri.
Amen. Mtu apikae bao wala mwenye kutazama bahati. Tena soma Isaya. Isaya ndio sasa tusonge. Leo tutasoma soma vitabu sana. Soma Isaya 44 mstari wa 13. Isaya 44:13.
Tasoma kwa jina la Yesu. Isaya 44 mstari wa 13. Seremala kunyosha uzi, kuiandika kwa kalamu ya mate, kuitengeneza kwa randa, kuiandika kwa mikali.
Umesoma Isaya 47. Isaya 47 mstari wa 13.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirie kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
Amen. Sasa nimesema kuhusu uchawi, tunataka tufahamu kidogo kuhusu uchawi. Sasa hapa unapata kwamba Mungu hajaongelea vizuri katika uchawi. Ishu ambayo inahusu uchawi, Mungu mwenyewe anaiongea kwa ubaya, haiongei kwa uzuri. Nimeshaenda kuhubiri mahali, kaambia mambo watu kuhusu uchawi. Mtu ananiambia vile ameota anakimbizwa, mwingine ameota analaliwa na mwingine, yaani watu wanalala na yeye. Namwambia hizi zote ni kazi za uchawi, na ndio sababu tumesimama kwa ajili ya kuangamiza kazi za uchawi. Hapa nimesema ya kwamba uchawi ni kutoa mambo ya rohoni ya upande wa shetani kuleta katika mambo ya duniani kwa ajili ya uharibifu. Lakini sasa hapa Isaya anasema ya kwamba na wasimame wale ambao wanaotazama nyota, ambao wafanyao falaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa falaki ukifafanua utapata kwamba ni elimu, yani kuna kufunza uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema shetani wakati alitupa na uwezo wa mambo ya kujua kutengeneza rohoni yatokezee katika mwilini. Yaani anaweza toa mambo ya rohoni yatokezee katika mwilini. Sasa akafunza watu katika dunia ujuzi wa kufanya mambo yatokezea kutoka rohoni kuingia katika mwilini. Sasa hapa falaki ni jina tu, falaki linatokana na jina la Kiarabu ambalo linamaanisha elimu ya kusoma uchawi, elimu ya kusoma nyota, yaani elimu ya uchawi. Watu wanasomea uchawi, watu wanasomea uchawi, lakini Mungu naye anaiongelelea kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajaongelelea uchawi kwa namna nzuri. Ukisoma Kutoka 22 verse 18, kwa tunapenda sana, hata hatutaisoma jameni. Kusoma 22 verse 18 anaongea kwamba usiache mwanamke mchawi kuishi, usiache mwanamke mchawi kuishi. Wakati tukiongea kuhusu uchawi, watu wanasimama wanasema mnaongea nini hiyo? Mpaka nashangaa una uchungu gani wakati tunagusa mchawi? Ukisoma ishu ya wokovu, mimi nikienda katika Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa mara ya pili. Nikawaza labda hapo ndio wanataka tuongee, lakini Biblia inasema kuzaliwa mara ya pili, ukitafuta imeandikwa tu mara moja, lakini uchawi usihesabu, mara mchawi usihesabu, hirizi usihesabu, upanga usihesabu, imeandikwa mara kadhaa. Na kila mahali Mungu ana hasira anapotamka jina uchawi. Watu ambao wanatenda uchawi ana hasira nao. Majeshi, majeshi. Nilifuatilia nikapata katika Old Testament kulikuwa na adabu ya mtu yeyote akipatikana anafanya uchawi. Adabu yake ilikuwa kwamba mtu kama huyo akamatwe, awekwe mahali, watu wakusanyane na mawe, waanze kutandika na waue. Na ndio mnakumbuka mtumishi wa Mungu Elia, wakati mambo ilikuwa mabaya, akawaita manabii wa Baali, Akawaita wachawi ambao walitumika chini ya Yezebeli, wachawi 450. Yaani nashangaa Mungu anakubali wauawe. Sasa tukisema ya kwamba mchawi achinjwe, mtu ambaye haelewi maandiko anasema Mungu anasema usiue. Unaongea unajua wewe? Unaongea chenye unajua ama una kesi mambo? Si Biblia hii inasema tuwaue? Biblia ndiyo inasema Elia akawachinja wachawi 400. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Si nimesema uchawi unatokana na Shetani. Alipotupwa kutoka mbinguni, alishuka na uwezo wa kutengeneza mambo ya rohoni ailete katika ulimwengu wa mwili, lakini kwa ubaya, kwa uharibifu, kwa uharibifu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Jamani, saa hii dunia inatingizika, dunia imejaa hofu. Sasa hasa Kenya, unashangaa mara BBI imeleta tatizo, watu hawana amani. Wameleta ikuwe na amani, lakini imejaa mafarakano ya kwamba hapa mkuje, hapa kwa nini mnafanya hivi? Watu wameinuka, wanataka kuchapana kwa sababu ya kwamba kuna kitu kinaitwa BBI. Bali ubaya ukitoka ufanyike katika ulimwengu wa mwili, inahusikana na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Chawi kutoka kutoa mambo ya rohoni mabaya kuleta katika dunia ya mwili. Kila mambo yanayotokea kwako, yawe mabaya yawe mazuri, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Aidha mazuri kutokana na Mungu, mabaya kutokana na yule mwovu. Na ndio siku ya leo nimesema ni lazima tuchambue, tuelewe kuhusu uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya, vibaya wakati tunashinda tunafyeka wachawi, tunaponda wasawa. Ukiwa huko nje ukiulizwa kwa nini nini nini, hauna ufahamu kiasi. Lazima upate kululu, lazima upate kuelewa kiasi. Ndio mtu akikuuliza, sababu wamejaa wenye kuuliza, wanataka tuombee amani wachawi. Sisi hatuombi hiyo, tunafyeka. Azuiaye panga wake mwaga damu, kufa na afe, kufa na afe. Sasa unajua nimesema sana Old Testament. Ukisoma New Testament utapata kwamba kumewahi kuwa na uchawi unatendeka. Paulo akakutana na mchawi mmoja, akawa sasa anataka kuhubiria huyu, lakini huyu anamtazama na anaweka moyo wa mtu huyu kuacha Injili. Ukiangalia Paulo anaenda kwa Wagalatia, anashangaa, jameni, kwa hii staili nashangaa ni nani aliyewaroga kabisa. Anajua ni uchawi, ya kwamba watu badala ya watende mambo mema, ya kwamba jameni, twende tumwabudu Mungu, twende tumtukuse Mungu, wanafanya matabia kama za kichawi. Paulo anasema jameni, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga akili? Anatambua unaweza rogwa, unaweza fanyiwa uchawi na ukuwe hauelewi, unaweza fanyiwa uchawi ubehave kama mwenye hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo nimesema ya kwamba wakati Ibilisi ametupa hapa chini, alitupa akiwa na ghadhabu nyingi. Akiwa na ghadhabu, ana kazi ya kufanya hapa duniani. Maovu anaachia maovu Ibilisi, na ndio naona dunia inakimbizwa, inakimbizwa. Lakini nimesema ya kwamba ni wakati mzuri ambapo Biblia dunia inapokimbizwa ni wakati wa kizazi cha ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kupishwa. Yaani mimi nasema hivi, unastahili kwenda China. Majeshi, majeshi. Wakati dunia inatingizika, unastahili kwenda China. Unajua ushindi wa kasi ya rohoni ni kutambua siri. Wakati unajua maarifa umewashinda, wanapo wanakimbishwa. Wewe unawaza tangu uzaliwe ni watu wamefunga kila ndege, nchi isitoe ndege zake waende kwa nchi yoyote. Mimi ni mpenda boli sana, mimi mwanasoka, napenda mpira. Juzi kumekuwa kwamba timu yetu ya Harambee Stars inataka kucheza na Morocco na Comoros, lakini cha kushangaa pia imebaniwa. Ukiangalia watu wamebaniwa, jameni, msiende kukimbia huko. Ni nini kimefanyika katika ulimwengu wa roho Uchawi umeshutupwa, ghadhabu ya shetani imewachiliwa, yaani kazi za shetani zimeachiwa. Kuna mahali ambapo watu wamekaa chini ambao ni wafuasi wa upande wa giza, wakatengeneza mambo, product wameitoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo sisi tunafanya kazi ya kuleta amani, ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa amani katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho tutoe, tulete katika ulimwengu wa mwili. Inasemekana haina dawa. Sasa hata wewe unaweza jiuliza kwa hii time na vile sasa kweli, unajua tunapenda serikali sababu inasimama kutetea wananchi wake, inahofu haitaki mtu wake aweze kuangamia, na ndio inaona sasa nimesema watu wanawe sana, usijaribu kwenda mahali watu wako wengi, sijui usijaribu kunywa kikombe kwa na mwenzako vile tu, sijui wengine wanachukua kikombe na kunywa, huyo anakunywa. Jameni, msifanye hivyo, ina nia njema na hata sisi tuna support hiyo nia, mpaka tumeleta dramu ya maji watu wanawe, maji imejaa, Pastor Maora amejaza maji hapo, watu wanawe, nikaleta sabuni watu wanawe, tuna support. Lakini jameni, jiulize, hii inaweza kuwa dawa kweli? Inaweza kuwa dawa ikiwa inaambukizana, mtu hawezi pona, mtu inaambukizana, wewe sasa huwezi tibiwa, tutafaulu kweli kama niyo style? Ndio sasa panakuhitaji wewe ya kwamba ni lazima tusimame. Kazi ambayo imetolewa katika ulimwengu wa roho ya giza ya upande wa shetani, na sisi tuko kwa sababu ya kusimama kinyume na kazi zile. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa kupiga kwako lazima watakoma. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi? Na ndio imekuja kwa kizazi kama hiki, kizazi ambao kinajua ya kwamba ni mipango ya giza, kizazi ambao kinajua ya kwamba kuna watu wamekaa chini wakatengeneza. Nilikuwa nasoma kuhusu uchawi huko, ninakwambia sitaenda huko sana. Nikasoma aina za uchawi, nikapata kuna black magic wanaziita na majina ya kizungu, nikasoma kuna white magic, nikasoma kuna scientific magic. Sasa black magic ni wale wachawi ambao tunawajua mpaka watu wanaogopa kuwaendea. Ukiwaendea unaenda kwa giza kama umejificha, wanajulikana wapo, lakini mtu akiwaendea anataka mwenzake asijue. Hiyo ni black magic. Wale ambao wanajulikana, ukienda wanakutuma jameni, kuja na ng'ombe ya black ama kuja na nywele ya mtu fulani ndio nikurogee. Black magic. White magic ni wale wachawi ambayo wamefanya, wale wamefanywa mpaka sasa wanakaa watu wa ndani, sio wachawi. Wale ambao sio tunawaita watu wa mazingaombwe, wanajua kutengeneza biscuit kutoka kwa ingine na ukule, wanaweza kutengeneza shindano, sijui wanatembea juu ya kamba, inaitwa white magic. Hiyo imetengenezwa kwamba watu wasione ni uchawi. Scientific magic. Bwana Yesu asifiwe. Hapo leo ndio tutakaa, hapo ndio tutaponda majeshi, majeshi. The scientific magic, uchawi wa kisayansi ambao sasa ndio unapenda kasi sana. Uchawi wa kisayansi uko hivi, wana uwezo wa kukaa chini mahali na waunde virus na wairushe kwa dunia ianze kutesa wanadamu. Majeshi, majeshi. Sasa hapo sisi ndio huwa tunapata nguvu. Wakati sisi tunaitwa kwamba kuna mtu wa kansa, science inasema huyu kansa amepata namna gani, inatoa hakuna uwezekano wa yeye kupona, lakini sisi tunajua ya kwamba ni kazi ya kichawi kuleta mabaya katika ulimwengu wa roho, walete katika ulimwengu wa mwili kwa ajili ya ile ghadhabu yao waliotupwa, ifanye kazi kwa watu wa Mungu ndio waangamizwe. Ukielewa hiyo, ukipiga mtu anapona. Hapo ndio sisi tumepata sasa kushinda, kwamba ukielewa kwa hiyo style, ukienda ujue tu ya kwamba ni kazi za kichawi, wewe nao unatokana na Mungu aliye hai. Ukipiga mtu anapata afya. Majeshi, majeshi, tunaombea watu wengi ambao wana virusi za ukimwi. Tunaona kabisa ya kwamba tunatambua ni kitu kimekaliwa Chini na watu ambao huwa wanajiita ruminant people, watu ambao hawajulikani walipo, yaani wanaweza kuja kwa ulimwengu wa mwili na wanaweza enda kwa ulimwengu wa roho. Kuna mtu ana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na arudi tena wa mwili. Akienda huko huwa wanakaa kabisa na shetani. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu wanajua namna ya kwenda kukaa kudiscuss na ibilisi, ni nini tutafanya katika dunia, tutafanyaje ndio tukimbize dunia, tutafanyaje ndio tuangamize, tuangamize kwa kitu gani? Ndio sasa wanatoa hiyo uchawi tunaita ya kisayansi, wanasema tutoe virusi hivi, tufanye hivi, turushe ndani yao, waanze kukimbiza kimbizwa, wapate hofu. Jamani, sisi hatupati hofu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haupati hofu, sababu yule aliye ndani yako ni Mungu aliye hai ambaye anakupigania. Sasa ndio mambo inaendelea. Napenda sana, kuna sister mmoja hapa leo hajakuwa kwa ibada, Mary. Mary ameenda kwa ile wa nilisema watu mtafute nafasi awaambie hii mambo. Imemkimbiza kimbiza huko mpaka akapata nafasi chwa akajiondokea. Pale anasema ya kwamba uchawi wa pale umeenda extreme kwamba unarogwa na simu. Mtu anasema anaamua anachukua simu anaanza kufinya finya tu unapigwa. Sasa anasema jamani, amekaa na huyu anafinya finya simu, kichwa kinaanza kupigwa. Yaani anasikia tu mara anadungwa mishale, anasema anadungwa mishale, anapigwa huku, mara meno inauma, mara kichwa kinauma, na mwenzake amekasana tu na simu na simu. Lakini nane wazo linamkujia, likamkujia kwamba aliye ndani yake ni mkuu kuliko wao, lazima kila silaha zao zinazimika. Zikizimika tena, watoto wake wanasema huyu mtu sio mzuri, angalia hata simu zetu zimezimika. Uchawi wa kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Kibaya ni ya kwamba kazi hizi za kichawi zimeelimisha watu mpaka watu wamesupport na wanapinga wale wanasema jameni, hakuna uchawi. Mpaka sasa mambo yakitokezea wanapinga ya kwamba jameni, hiyo tu ni kawaida, ni maisha tu, ubaya ule wote hautokani na Mungu aliye hai. Mpaka wengine wanasema, mimi nilikuwa naangalia vile watu wanadiscuss, jameni, locust inavamia Kenya, hapa watu wanakuliwa locust. Sasa maoni, wanapenda sana kusikiliza watu, maoni ya watu duniani Kenya nzima, vile wanadiscuss kitu ambacho kimeshuka Kenya. Sasa discussion ya about locust, mpaka wachungaji wanasimama wanauliza, jamani, mchungaji, kwa hii issue, kwa sababu locust zimaitumika na Mungu kupiga Farao, hebu tufafanulie inaweza husika nini na wakati huu? Unajua watu wametenda dhambi na sasa Mungu ana ghadhabu, na ndio unaona sasa maafa yanakuja. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ujue ya kwamba ubaya huu wote unatokana na shetani. Hakuna pale ambacho Mungu ametenda. Robinson, sijui utasomea Maombolezo 33 verse 3. Mungu anasema ya kwamba yeye hapendezwi na wakati mwanadamu anaangamia. Kwa hiyo mambo yote ya kuangamia inatokana kazi za kichawi, inatokana na kazi za shetani. Tusipotambua tunarukaruka ya kwamba Mungu ameleta adhabu, alete ya nini? Ukiangalia watu wana maovu, akitaka anaweza angamiza kwa wakati wowote. Hana haja ya kuleta vitu kama hizi kwa ajili ya watu wake. Ni kazi za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, watu wanatafuta suluhisho, lakini sisi tunalo ya kwamba tunashindana na kazi za kichawi, tunashindana na malkia wa mbingu, tunashindana na shetani ule ule ambaye alitupwa hapa duniani. Tasoma.
Nitasoma katika kitabu cha Maombolezo 3, nitaanzia pale mstari wa 31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen. Mungu hapezi kuwatesa wanadamu ama kuwahuzunisha. Matukio yote ambayo tunaona jamani, na sio nchi tu, sio dunia tu, Matokeo yote ambayo ni ya ubaya ambayo unayaona katika maisha yako, Mungu hajahusika na chochote. Kuna mali ambayo inatoka, kuna mali ambayo inatoka. Mafunzo haya Ibilisi alipata wakati alikuwa kwa Mungu. Unakumbuka wakati Mungu alikuwa na Musa katika kwenda kuwatoa wana wa Israeli, Mungu alifanya mambo ya ajabu. Ukisoma, tusome tusome tu moja hapo ambayo itatuambia mambo pale. Kama sasa mfano kutoka Robinson, mtu yeyote Robinson kutoka 14:21, Mungu anagawanya bahari. Kutoka 14:21, kutoka 14:21.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Amen. Maji yakagawanyika. Musa anainua tu kijiti kwa bahari ya Shamu. Maji, upepo unatoka from nowhere, unaanza kupiga maji, unasambaratisha. Ungekuwa pale ungetoroka, jamani, ungetoroka. Maji yanasambaratika, yanakimbizwa, yanakimbia yenyewe. Kungekuwa pale na wanasayansi wangesema sijui nini nini, sijui upepo umekutana, ndio sasa una nguvu ya kila fulani, ndio una uwezo wa kugawa maji. Lakini chanzo cha maji kugawanyika kinatokea rohoni. Mungu wakati anagawanya maji kutoka, anagawanya mto maji huku na huku, bali ile ujuzi yote shetani alikuwa nayo. Sababu mingi, mambo mengi Mungu aliyatenda wakiwa pamoja na Lusifa. Bwana Yesu asifiwe. Aliumba Lusifa kwa jambo ya kwamba aliumba Lusifa kwa nia ya kwamba atakuwa msaidizi wake, atafanya yeye atumike kwa kazi yake, atamtumia kutekeleza makusudi yake. Lakini baada ya huyu kutekeleza, vile tu huwa unaona wengine wakibarikiwa kwamba wanaombea wagonjwa wakipona, viwete wakitembea, dakika kidogo anatoka kwa njia, anataka kwenda na njia zake. Mungu si lazima amnyang'anye, anaacha atende, lakini mwisho wake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale Musa anainua tu kijiti, maji yanaanza kutawanyika, pepo inakuja, maji yanagawanyika, taharuki. Yaani watu wa pale wakashangaa, jameni, kwa hii staili inaendaje? Chanzo cha maji kugawanyika ni katika ulimwengu wa roho, sio shetani anafanya hii mambo. Mungu ndiye alianza kutekeleza mambo ya rohoni yatokezee katika ulimwengu wa mwili. Na Mungu akitaka kufanya jambo, mtu wa rohoni, roho akitaka kufanya jambo katika ulimwengu wa mwili, lazima kuwe na mtu wa mwilini ambaye atatumika, ambaye ni Musa, ambaye ni Musa. Na hapa ndio sisi tunasema uchawi upo, ya kwamba shetani akitaka kutekeleza mambo ya rohoni ya ubaya yatokezee katika ulimwengu wa mwili, lazima kuwe na kuhani ambaye ni wachawi, waganga, wasoma nyota, watu wa sampuli ile, washirika wanaoenda kwa kiganga, lazima wawepo. Wakati tunasema tunapiga wachawi, tunajua kile ambacho tunafanya, sababu sisi wenyewe tunatambua ndio Mungu atende kazi tumia. Mungu hakuji tu na atekeleze jambo watu wakatoroka. Kulikuwa na grupu. Wakati Musa alikuwa akienda kuongea na Mungu, anaongea, Mungu anakuja anawaambia, kwa hii staili, kesho taamka asubuhi, kila mtu aokote yenye atakula leo, ya kesho asiokote. Kesho kutwa ikifika, uokote ya leo, kesho usiokote. Friday ikifika, okota leo ya kesho na ya kesho kutwa. Ungetenda kinyume, mambo inakuharibikia. Sasa watu wakaanza kusema, kwani Musa wewe ndio utakuwa na watuambia tu yale ambayo Mungu anasema? Hata sisi tunataka, wao wanataka Mungu aseme. Mungu akasema, jameni, sina ubaya, jipange, mwende muoge, mkae wasafi, mpande mahali mimi huwa napanda kwa mlima. Mungu aliye hai atasema na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kile kilikuwa huko, jamaa akajipanga, wakasema kwa hii style, kesho tuoge tuwe wasafi. Labda kama walikuwa na mafuta ya ng'ombe walijipaka, wakasema tunaenda kukutana na Mungu aliye hai. Ikafika wakati sasa wanapanda mlima, Mungu akaanza ishara zake ya kwamba Musa, ninataka kukuja Waambie wakuwe ready. Lakini kilichotokea ni ya kwamba wakati Mungu anasema anakuja, milima ilianza kuyeyuka, inaanza kutingizika, inacheza. Mount Kenya inatingizika, watu wanapanda mlima na unatingizika, miti zinagongana, ghafla upepo, mara moto. Jameni, watu waliamua kuchomoka. Walisema hii staili ya Mungu kunena nasi hatuwezi, wakaamua kuchafua mbio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia pale Mungu bado anasema na mtu kupitia mtumishi wake, kupitia watu wake. Sherehe ya rohoni, Roho akitaka kutekeleza jambo anashuka ndani ya mtu, alafu huyo mtu anatekeleza, si yako mwilini. Mungu mwenyewe hawezi kuja kama Roho aanze kutenda, akija anaingia kwa mtumishi wake. Tunaanza kuongea, Bwana Mungu anasema, wewe nadhani Uma anasema, nadhani mchungaji anasema, lakini Mungu ameingia anasema maelekezo ya kwamba kwa wakati huu watu wamekamatwa na hofu. Wewe usihofu, maana akupiganiaye ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anatupigania. Alianza kutekeleza mambo ya rohoni, yanatekelezwa mambo yanafanyika hapa duniani, lakini chanzo kinatoka rohoni. Ukisoma Joshua chapter 10, Joshua chapter 10 verse 11, mambo vile yanafanyika, chanzo chake ni rohoni, lakini dunia tunaanza kutafuta ni namna gani tutatenda. Chanzo cha rohoni, mambo yanayotokana na rohoni, tusiposimama watu wa rohoni, watu wataangamia. Jambo hili limetokana na rohoni. Matatizo mengi ambayo yanaonekana dakika hii yanatokana chanzo kikiwa rohoni. Kuyasimamisha ni lazima kupatikane kwa rohoni wa kusema ya kwamba kwa hii staili hatutaenda. 11 verse 11.
Tasoma Yoshua 10 mstari wa 11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakiimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu, walikuwa ni wengi waliouawa na wana wa Israeli upanga.
Amen. Mungu ana uwezo wa kuangamiza maadui. Hapa watu walikuwa wanachezewa kina Joshua Israeli, wanateswa na kabila zingine, lakini sasa baada ya kupanga vita, Joshua amepanga jeshi wakabiliane nayo. Maandiko yanasema ya kwamba walipokimbia wale maadui, Mungu aliamua kufungua mbingu, mawe yakashuka, mawe ya mvua ikawaangukia na wakafa. Watu wamekufa hapa duniani, lakini chanzo ni mambo ya rohoni. Mungu ndiye alianza kutekeleza mambo ya rohoni yatokezee katika ulimwengu wa mwili. Watu wanakimbia, mawe inaanguka, milima inapasuka, inameza watu, vitu zinafanyika, watu wanamezwa. Jameni, chanzo ni rohoni, chanzo ni rohoni, chanzo ni rohoni. Lakini yule ambaye anaangamiza anakimbiza dunia alitupwa kutoka mbinguni, ana ghadhabu nyingi, ana staili zake za kutenda mambo. Akitenda watu wanatoa kwamba jameni, watu walikula bata, sijui bata walikula bata sayansi nyingi pale jameni. Ukisikiza kuna sayansi pale, sijui ati jinsi ya bata utakutana na jinsi sijui ya nini, hiyo ni porojo jameni. Mambo pale ni ya kwamba kazi za giza zimetoa product yao kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini na sisi tunasema ya kwamba tunasimama kama kamanda wa Bwana, lazima wataachia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatulali, hatuhofu, tunapigana na wao. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, soma Kutoka 9, Kutoka 9:22 mpaka 26. Mvua ya mawe, Kutoka 9.
Tasoma Kutoka 9:22. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, Na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri.
Amen. Ikashuka. Nataka yaani ujue ya kwamba mambo yanatendeka hapa duniani, lakini chanzo chake ni kutoka katika ulimwengu wa roho, yanatokezea katika ulimwengu wa mwili. Tekniki hii, teknolojia hii ndio Ibilisi anatumia kwa watu wa Mungu. Watu wanakimbizwa saa hii na mambo ambayo imetokea rohoni, na haya mambo ndio tuweze kuyazima, ni lazima utoke mtu wa rohoni na usimame imara, usimame imara. Jamani, watu wamekimbizwa, watu wamejaa hofu. Mpaka kwangu mtoto ananiuliza, na hii gonjwa si imebakia tuko Nairobi? Nashindwa hata huyo amepata hofu, amepata hofu. Mimi namwambia nitakuombea wewe, usijali, hakuna kitu kitakupata. Watu wamepata hofu. Unaona watu hawataki kwenda kanisa. Mimi nilikuwa naangalia mjadala, wanasema jamani, kwa staili hii hata mikutano ya injili inafaa kusimamishwa kwa 30 days. Baada ya hapo mnajibu sasa 30 days zitakuja tu na ziishe, tukifuata kweli 30 days zitaisha. Baadaye dawa itakuwa. Kiangalia hapa hakuna yani. Unaona tu hapa jamani, watu wamegonga ukuta. Imefika wakati watumishi wa Mungu kusimama. Mambo yametokezea, yameshinda dunia, yameshinda watu wa ulimwengu, yameshinda wanasayansi, pamoja na imetokana kichawi. Sisi tunafanya kubackfire mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameleta kwa hiyo style, tunataka tuitumie kuiweze kuwagonga wao wenyewe. Maandiko inasema apingirishaye mawe, mawe itamwangukia. Tunarudisha huko kwa mwenye mwenyewe, majeshi majeshi. Tunaona kama tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamehusika kabisa, kuna watu ambao wamehusika, wale ambao wanajua kuongea na ibilisi mwenyewe. Kama tu vile sisi tunaweza kutekeleza jambo na lijulikane watumishi wa Mungu wamehusika. Watu wakija hapa wana mashetani, wamepagawa, wana magonjwa, wamejua kwamba ni vifafa. Watumishi watu tunahusika kudrive, kutoa, kuangamiza, kubomoa, na mtu anakuwa na afya akiwa na amani. Wanasema jameni, watumishi wa Mungu wa mapasta wamehusika, akawa na amani. Bwana Yesu asifiwe, akawa amepona. Lakini kukitokea ubaya umefanyika, mara ajali kila wakati, watu kwa maafa kwa boma kwa boma, mara huyo amekufa siku hii, kesho kuta mwingine anakufa. Kuna mkono wa kichawi. Majeshi majeshi, Mike zimekataa.
Majeshi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tunajua ya kwamba hapa kuna mkono ya upande ule mwingine imehusika kwa ajili ya mambo kama haya. Kiona mambo ya kile kinafanyika tu ya kwamba wanakutengeneza usijue ni wao, wanakutengeneza usijue ni wao. Lakini leo umefahamu, jamani, ni sisi tunataka kusimama. Yaani mimi ninalenga hivi, baada ya kumaliza hii injili, hatuendi kwa story mob mob, tunataka kwenda direct kwa coronavirus. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi. Kwani nafikiria kuna dawa nyingine? Dawa zinapatikana hapa. Dawa inatokea hapa. Mimi nina ushahidi kwamba dawa iko hapa. Dawa iko hapa. Tunaenda direct kupiga, ni mapepo wale wametengenezewa mahali mpaka huku wanasema hakuna dawa. Tunataka kurudisha mahali ambapo wametoka. Mimi nimeshaenda Kiambu kuombea watu. Naombea rafiki yangu mke wake ni mgonjwa. Naombea mtu, tunaomba vizuri vizuri, akawa hai. Baadaye kawaida anasema jameni, na sasa na nyinyi sister, ni nini kilikufanyikia? Jameni, nilikuwa mimi naangalia TV, watu wakatoka kwa TV wakaniingia. Mtu wa dunia ataelewa hiyo? Mtu wa dunia atajua hiyo? Lakini najua ni uchawi wa kisayansi unafanya kazi. Yaani huyu amekamatwa na magonjwa, lakini imetokana kwamba nimeona TV, watu wa TV wakatoka wakaniingia. Taambia nani hiyo akuelewe? Lakini anabaki kwa sababu yani neema ya Mungu ilishuka, kwa sababu anayefahamu na aliyetengenezwa kwa kasi kama hiyo amemtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata ni uchawi wa sayansi. Mwingine akaja, jameni, nini kiliendelea?
Kuna kipindi watu walikuwa wamezoea sana, inaitwa Nazar sijui nini, sijui ingine ya manyoka manyoka. Sasa mwenyewe nini kiliendelea? Unajua ile nyoka, wakati mimi nilikuwa naona, bwana yake akasema, jamani, hiyo tulikuwa unaona kila siku, hizo nyoka zako niliona zikiniingia, ndoa ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi mtu wa ufufuo na uzima haufai kuchanganyikiwa. Watu huko nje wanachanganyikiwa na mambo kama haya. Ukienda huko nje uombee mtu, unamwombea, akirudi unasema akiwa mzima, unamuuliza mbele yao, jamani, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa chini ya bahari. Anaanza kuchapa makofi. Wewe sema ukweli, si tunakuanga na wewe hapa, kwa nini unadanganya mchungaji? Hawaelewi, lakini wewe unastahili kujua ya kwamba kunaye kazi za shetani, wanafanyia mambo katika ulimwengu wa roho, wanatoa katika ulimwengu wa mwili, wanatengeneza magonjwa katika ulimwengu wa roho, yanatokezea kwamba mtu ana kifafa. Lazima wewe mtumishi wa Mungu, majeshi ya Bwana, usimame na kukomeshe kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Wakati huu ni lazima janga ambalo limetokea katika dunia ambalo limetishia watu, lazima tulisimamishe, lazima tulisimamishe, yaani lazima tusimamishe mapepo ambayo yanatajwa ya kwamba corona virus. Serikali ina namna yake ya kudili nazo, inadili nazo kwa kunawisha watu mikono, inadili nazo kwa kusimamisha ndege, inadili nazo kwa kusimamisha michezo ya kila aina. Dunia hakuna michezo inaendelea. Sasa kuna discussion kwamba Olympic itaendelea ama itaendelea, na kulingana na akili zao watasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuna namna yetu ya kukabiliana na kasi za giza, ya kwamba wametengenezea katika ulimwengu wa roho, tunataka kuingia katika ulimwengu wa roho, ya kwamba mmetengeneza maafa na sisi tunarudisha maafa kwa kikosi chenu. Bwana Yesu asifiwe. Wamejaribu namna yao na sisi tunakuja na namna yetu. Mungu akawa akiwa roho, vitu zinafanyika kwa mwili. Anaambia Musa, nyosha mkono. Akinyosha maajabu yanatokezea, akinyosha maji yanakuwa damu, akinyosha mawe yanatokezea, akinyosha watu wanakufa. Yaani mambo yanafanyika, mtu ako mbali duniani akifanya jambo, ishu ya rohoni, haja za mtu wa rohoni, haja za aliye rohoni zinatekelezwa. Dakika hii haja za shetani zinatekelezwa, na mimi siwezi kuacha nje mkono wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ili mkianza kusikia watu saa hii wanapona ovyo ovyo, viwete wanatembea, vipofu wanaona, mkono tutataja ni wa nani? Wa Mungu. Ule hawezi kutaka watu wakuwe na amani. Wenye hao ni yeye alitekeleza, yeye alitekeleza, yeye alitekeleza. Wakianza kupona ovyo ovyo, umesikia nini? Mungu amesikia watu, watu wanatembea ovyo, vipofu wanaona ovyo ovyo, viziwi pia tunajua mkono wa Mungu hapo unafanya kazi, lakini hapa watu wanakufa ovyo ovyo, watu wanasimama jameni, ati Mungu ndiye ameleta locust, ati Mungu ameleta coronavirus. Jameni, ni upofu hiyo, ni upofu. Watu wamesahau, wamekosa kumjua Mungu. Mungu hana haja ya kuangamiza mwanadamu. Mungu ana haja watu wapate uponyaji. Tumeshasoma haja za Mungu. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako, anatafuta ili watu wote waokolewe. Lengo la Mungu sio watu waende jehanamu. Anataja kwamba jehanamu, anasema imeandaliwa malaika shetani na malaika zake. Jehanamu itaandaliwa kwa ajili ya wanadamu, imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mungu hana haja za mtu kuteseka. Mungu anafurahia watu wakiwa na amani, wakimjua yeye. Hana haja kuleta maangamizi juu ya wanadamu. Akili yoyote ya kusema ya kwamba ni Mungu analeta inatokana na shetani. Ushetani unafanya kazi vizuri wakati watu wasipokuwa wanaujua. Kwa nini hakuna sheria inasema kuhusu uchawi? Ukisoma Biblia Old Testament, wachawi sheria ilikuwa moja, akipatikana apigwe na mawe na watu na malizwe.
Mungu hataki mchawi. Lakini wameendaenda mpaka wametengeneza mtu tu mchawi, ukimtaja kupeleka kotini unafungwa. Ni nini kimefanyika? Ni nini kimefanyika? Shetani ana maneno na watu. Anajua ni nini anakuja kwa hawa watu. Ametengeneza mpaka hata mkitengeneza katiba ishi ya uchawi isitajwe. Isitajwe. Kijaribu kuongea wanasema prove. Mpaka unaona tu mtu ni mchawi kabisa, lakini wanakuambia prove. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru baba wetu Yesu kwa jina. Akisema kwamba prove ana prove. Bwana asifiwe. Najua ameshafanya haya na ndiye anatufunga kiburi tunapata kwa Mungu aliye hai kupitia baba yetu. Wakisema prove anaapisha mashetani ya uchawi, wanaanza kuroga mbele yao. Kama nyinyi hamuonagi mambo, ni mimi tu. Ni mimi tu wanaona. Ni mimi tu. Lakini imefika wakati sasa wa kupili nao kistaili hiyo hiyo. Wakisema prove tunaapisha, wanaanza kuroga kurogana mbele ya jaji. Sababu sisi tunajua wako wanakimbizana na watu, watu wamepindishwa, watu wamefanywa mpaka wametembea uchi. Tunampeleka mbele. Tunampeleka mbele, enda useme majeshi majeshi. Sasa hizi kazi zote chanzo chake ni rohoni, ni katika ulimwengu wa roho. Na nimesema kwamba ninataka ufahamu kuhusu uchawi. Nadhani wewe kama umekuwa msikilizaji mwema umenielewa ya kwamba Ibilisi alitoka kutoka mbinguni. Baada ya kutupwa hakutoka akiwa kwamba aliwacha maarifa yale ambayo alipewa na Mungu aliye hai. Maarifa ya kutoa vitu katika ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa mwili. Na hivyo hivyo ndivyo anatumia maarifa yale hata kuhamisha vitu katika ulimwengu wa roho, ya kwamba wewe unastahili kuwa jaji, lakini anahamisha ujaji wako anapeleka kwa mwingine kwa staili ya rohoni. Kwa wale ambao wanaenda kwake, anatoa kwako anapeleka kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mungu hakumnyang'anya. Mungu alimwacha na kazi aliyoipata akiwa kule. Lakini sasa tumesema vile Mungu amelitenda kupitia mikono ya Musa. Na jamani, sio kwa Musa. Nimegusa tu kidogo, sio tu kwa Joshua. Nimegusa tu kidogo. Nakumbuka Samson tumbo moja anaua watu 6,000. Inawezekana ni kazi ya ulimwengu wa roho inatenda kazi, inatenda kazi. Nakumbuka Elia anaua manabii 40 na 40 450. Ni kazi ya ulimwengu wa roho. Uwezo na nguvu zinatoka katika ulimwengu wa roho. Hazitokani tu kwamba ni mwanadamu, zinatoka katika ulimwengu wa roho. Bahari inagawanyika, ulimwengu wa roho. Nyoka zinatokeshea, zinauma watu, ulimwengu wa roho. Musa anaambiwa tengeneza nyoka ya shaba. Vitu zinatokea katika ulimwengu wa roho, zinatekelezwa katika ulimwengu wa mwili. Unakumbuka kunguru analeta nyama, ametoa wapi? Ulimwengu wa roho unaleta mambo. Akiwa ulimwengu wa roho anatekeleza mambo. Pale anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Ayubu. Ayubu chapter 1. Ayubu chapter 1. Soma tunaomba kuanzia verse 1 mpaka 5.
Nitasoma Ayubu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Ruka ruka, soma 6 na 7.
Aha. Wacha tusome 6.
Na 7.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amen. Sasa nimetaka uone matukio, mambo ambayo inatendeka kupitia mtumishi Ayubu. Maandiko inasema ya kwamba yeye alikuwa mkamilifu, lakini sasa kuna siku moja Mungu alikuwa anaongea na watoto wake. Maandiko inasema ilikuwa hapo Mungu alipokuwa anaongea na wana wake, lakini shetani pia akatokezea akaenda pamoja na wao. Najua mbeleni shetani alikuwa pia ni malaika wa Mungu. Malaika, Biblia ya Old Testament inaposema wana wa Mungu inamaanisha malaika wamekusanyika wanaongea na Mungu. Lakini shetani pia huyu huyu tu ambaye tunakabiliana naye akaenda kujidhuhurisha nao, kukaa pamoja na wao. Mungu akamuuliza, je, umeona mtumishi wangu Ayubu? Anasema mimi nimemuona, najua unajua hiyo. Akasema ya kwamba Mungu akasema, umeona vile yeye ni mwaminifu? Akasema sio tu kwamba ni mwaminifu, wewe ulimpa vitu, wewe ulimpa vitu, ulimpa mali, ulimpa ngamia, ulimpa watoto wazuri, ulimpa viwanda, magari ako nazo, atakosaje kukuabudu? Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba ukae na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba akampa ruhusa ya kwamba enda uguse vile unataka, lakini nasema tu roho ndio usiguse. Ayubu sasa majeshi, yani kile mimi nashangaa, Mungu amesema enda umguse, gusa mali zake, gusa vitu zake, hata yeye umguse. Sasa shetani anakuja ile ambayo Mungu alisema uende uguse. Unajua nadhani ni kugusa, sio? Matokeo yakaanza, production ya kutoka ulimwengu wa roho ya upande wa shetani ikaanza. Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa hapo watoto wa Ayubu wanao walikuwa wakikula pamoja wakisherekea, hadi maandiko inasema upepo ukatoka katika pembe zote nje nne za nchi ukapiga ikaangamizwa. Biblia inasema ya kwamba watoto wote wakaangamizwa, lakini mmoja tu, si mtoto wa Ayubu, mtu mmoja tu ndiye maandiko inasema, na mimi tu nilibaki ndio nikuje nikupee habari. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe unashinda unabaki, wewe ni nani? Wewe ni nani? Baadaye ngamia ya kwamba Washeba walitokea huko, wakaja wakapiga wafanyakazi wako, wakabeba mifugo yako, lakini mimi nilibaki. Nikuje nikwambie, kisayansi ama kisheria, kipolisi, kiuchunguzi, tungesema ya kwamba ni waizi na tufuate ni waizi wakali, na kabisa tungewapata ya imama ya mbele, mmeibia Ayubu. Wakasema jameni, tumeiba ndio hivi, tuseme ni waizi wa kawaida, lakini chanzo ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kushinda mambo ya dunia hii lazima uelewe kwamba vitu zinatokea rohoni. Malaria imeataki mtoto inampelekea wapi? Chanzo ni rohoni. Pamoja na kwamba kuna dawa za malaria, piga rohoni, usipuuze ya kwamba sayansi inasema ni lazima usimame kama mtu wa rohoni. Chanzo ni rohoni. Andika katika ulimwengu wa roho, na chuo ukienda watasema ya kweli, jameni, hii ni kawaida, wamezoea jina kawaida, lakini chanzo ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa matukio ambayo yanatendeka kupitia Ayubu, mambo yanatendeka, kondoo anaenda, ngamia zinaenda. Maandiko inasema Ayubu alikuwa na kondoo 7,000, kondoo 7,000, punda 500, 500, ngamia 3,000, zote zinahamishwa. Kumbuka ya kwamba Mungu amesema ya kwamba nimekupa ruhusa, enda uguse, lakini usiguse roho. Matukio yanatokea kishetani, lakini hapa duniani tunasema ni waizi huwa wanakuwa wengi. Jameni, hapa tutambaa waizi ni waeni wengi jameni.
Amini kwa sababu mvua inanyesha, watu wanabebwa na mafuriko. Ati kwa sababu sasa watu wanabebwa, nikibebwa nikubaliane, unajua ni mvua imenyesha imebeba tu watu wengi. Sio hivyo. Ni wewe unatafutwa na shetani. Sasa chenye umefanyiwa tu mazingira, ukubali kwamba sio shetani, lakini ni hali ya kawaida. Ndio kutatokezea wengine wa kutoka kuzimu waseme hii style, unajua ni Mungu ameleta hii mvua. Unajua kitambo mvua ilikuwa inanyesha na sasa Mungu ameamua kuachilia. Watu walikuwa wanadhani anza kuishi mahali kunakuwa na mvua, ndio naona watu wanakufa. Sasa kwa ufupi wanasema ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo ni rohoni, lakini upande wa giza. Umekosa kazi, chanzo ni rohoni, upande wa giza. Maandiko yanasema umebarikiwa na kila jambo, mwenye kushikilia anatoka kuzimu. Ukigundua sawasawa, maandiko yanasema ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu, wenye nguvu mpeka. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mambo mengine taongezewa. Ukitafuta ufalme za giza utavishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa mimi ninaongea na moyo mkubwa nikijua ya kwamba kupitia nguvu za korona zitasimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamtafuta Mungu, tumetafuta ufalme wa Mungu, pawa zingine tutaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta Mungu, uwezo unakuwa nao, mambo mengine unaondolewa. Mtu yeyote akiingia ubunge huwa anatafuta kwanza nguvu za roho. Ukiona mtu ameingia urais, kuna nguvu. Tuangalie nani wanakuja hapa, wanataka uongozi ya kina nani? Utashangaa wale ambao wanaingia ni wale umewaona pale wametafuta nguvu za rohoni. Na ndio Mungu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nakumbuka Danieli. Danieli pia alikuwa mtu ambaye anamuomba Mungu. Watu wakitingizika, anasema fungueni madirisha. Wamesema nikiabudu Mungu, wanasema wataniweka na waweze kunitupa katika tanuri. Wanasema mimi nitachinjwa. Akatangaza, jameni, mfungue madirisha. Kwa Israeli hakuna kuabudu miungu isiyo Mungu Yehova. Kwa msimamo ule alitafuta ufalme wa Mungu, akapata urais, akapata waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kiona kila kiongozi kuna nguvu inamsukuma, na ndio sisi tunahimiza watu kutafuta ufalme wa Mungu, kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta uwezo wa Mungu. Uwezo huu utakupelekesha, uwezo huu utakupelekesha, utafanya umiliki, pamoja na kwamba Ibilisi pia anatoa zake, anatoa products na maangamizo. Unapiga maombi, analeta matatizo, unafika anashukisha hii. Wewe tusonge mbele, uwezo wa Mungu anao, ni lazima wewe ndio utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo haya yametendeka kwa hivi yote, ngamia zimeenda, watoto wameenda, mpaka ilifika wakati mwili umeangamizwa, ugonjwa wote ambao ni wa kuharibu ngozi umeonekana kwa Ayubu, mpaka imefika kama ni mke wake ambaye alimuita mke, anasema tusi Mungu na ufe, kumaanisha hata fedha huyo mke pia wana marafiki wa pia wamemwacha. Matukio ya rohoni wa shetani yanaletwa na watumishi wa shetani ambao wanaitwa waganga. Uwezo alipewa kwa sababu Lucifer alishuka na uwezo kutoka Garden of Eden, wanatengeneza nao hapa duniani, lakini sisi tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona aje maombi ya Ayubu? Ilifika Ayubu anaanza kuomba ni kama mtu amechanganyikiwa. Naomba kwa ajili ya Israeli, Mungu aliye hai, heri ile siku ambayo mimi nilizaliwa, hata isihesabiwe. Analaani siku. Yaani hana maarifa, hana maarifa. Mtu akikosa maarifa anatapatapaka. Kwa Israeli, jameni, watu wasiende kanisani, wasichangamane. Hauna maarifa wewe. Suluhisho ya jambo kama hili, lazima majeshi wa Bwana wasimame.
Wakuwe pamoja washambulie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kasi za giza zinaanza kutoa maneno maneno ya kwamba jamani, Waisraeli wakikaribiana wanatupiga sana. Hapo sasa waombaji tutasimama imara. Yaani leo majeshi wa leo wanastahili kupigiwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameyeyuka. Mimi nikitoka hapa nataka kwenda kwa ma YouTube niangalie zile mamega church watu wameingia wangapi, zile zinajulikana dunia hii, kwa sababu taarifa imetoka watu wasikusanyane. Utapata raia ambao walikuwa wanaenda kwa kanisa, sio majeshi, wote wamebaki nyumbani, na wakibaki pale wanajihurumia, wanashindwa kwa Israeli tunaenda wapi? Ndio sasa unaona sasa hata kuhubiri itakuwa rahisi. Unajua shetani anaweza leta teknolojia ya kwake ya kuangamiza, na tunatumia hiyo kupiga bao. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka wakitoa mambo ya YouTube, kwa wanatoa hii vitu na lengo ya kwamba wanase vijana. Watu wakati anaangalia vitu zake hapo, ninataka kuangalia the division of the world biology, what does the biology say? Anapotaka kuangalia picha ya uchi imepita, anasahau tena, anapiga hapo. Acha tuangalie kwanza teknoloji ya kutoka kuzimu inataka kuchukua kupitia electronics, lakini hizo teknoloji tunazitumia kutuma injili katika Saudi Arabia, tunatuma katika Pakistan, tunatuma injili nchi za mbali Amerika, tunatuma injili kupitia teknoloji ambazo chanzo chake ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilikuwa naangalia mtu ambaye alidiscover ile kitu tunasema Facebook, ni kijana mdogo, lakini akihojiwa ni mtu hataki, hajui Mungu, hajui Mungu, yaani hata tu kuabudu Dagon peke yake haabudu. Ni mtu ambaye hajui Mungu aliye hai, shetani 100%, lakini amediscover zile zinakuja tu mambo ya vitu vitu, lakini kupitia hapo tunarusha mambo, watu wanajua kuna Mungu aliye hai. Watu wakiatakiwa na mapepo, kumbe wanajua ukiomba kwa jina la Yesu napata amani. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia injili ya wokovu na uzima watu wamepona wengi, wamesikiza tu kwa YouTube wamepona wengi. Jana tumeenda Children's Home, tukakutana, kaambiwa unaona watu hao ni watu wa Josephat Gwajima. Kamuuliza, bado maji akuja amenyenyekea anacheka. Unajua mimi nakuanga mfuasi wenu lakini kupitia YouTube. Namuuliza kivipi kivipi? Si mimi naangalianga huyo mtu anaitwa Josephat Gwajima. Amepata kupitia YouTube, anahubiriwa na anapata ushindi katika maisha yake. Amepatawa na mashetani kupitia tu neno hili kwa njia ya YouTube anapata uponyaji. Lakini chanzo kilikuwa kinalenga kuwataka watu kupitia electronic, watu wafanye mambo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijiweka wewe ni mtakatifu, wewe huna maneno mengi, wewe ni kwenda tu kusoma Biblia. Huwa anaenda pale hapo unataka kusoma Biblia, unaona simu inaifanya kama wazimu. Kwanza hii karatasi kanafanya kama wazimu hivi, kanapitiza picha ya ujinga hapa, ya kwamba kama hujakontroli nafsi yako. Najua siku tunasema vifungo za nafsi, vifungo za mwilini na vifungo za rohoni. Usipokuwa umekasa nafsi sawasawa, utaona inataka kuona hapo. Sasa uko peke yako, ni Mungu tu anakuona na wewe na shetani. Shetani mwenye kukuletea anakujua vizuri. Ni mimi tu masiku hapo. Kwa hiyo sasa wewe ukiniona pale unapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukiona wajamaa wakiangalia ukienda hapo, lazima pale lazima kwa haraka. Kwani ni mimi mkuu naangalia. Kumbe anajua amekamatwa. Ile nafsi nataka kutumika kwa kuona ujinga. Kuna tabia ukiona hapo utapotea. Katika nafsi ndio Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi ndio Mungu hukaa. Ukiona unaomba mapepo yametoka, sio wewe, ni Mungu amekaa ndani yako, anafanya kazi. Na ndio sisi Ufufuo na Uzima tuliacha kutafuta Mungu wa kuangalia juu. Baba wetu aliye mbinguni, sasa fanya. Hapana, tengeneza moyo wako. Mungu akikaa ndani utatenda majeshi majeshi. Lakini nafsi kama imebeba dhambi, nafsi imebeba tabia za usharati, nafsi imebeba nyimbo za muziki ya dunia, hauwezi fanya chochote. Mungu hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yote yamefanyika kwa Ayubu.
Lakini huku Ayubu anawaza kwa hii style, Mungu jameni, hata hii siku ningeweza hata mtu asizaliwe. Unajua ukisoma kuanzia 38, Ayubu 38, Mungu alikuja akaongea na Ayubu akamuuliza, wewe Ayubu, kwa sababu umeropoka, sasa simama kama wewe ni mwanaume. Ayubu akasema kwa hii style Mungu amekuazima. Yaani Ayubu aliropoka mpaka akasema ya kweli, kwa hii style mimi mwachane na mimi, ni Mungu alitoa na ni Mungu amechukua. Mpumbavu wewe, sio Mungu, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi, mtu ambaye amechukuliwa mtoto, amesoma, amemaliza university, mshahara wa kwanza, alafu kabla kichwa kimeuma, mnasema ni kichwa kimekuja, watu wanauma na kichwa. Ndio hatuziki, tunafufua majeshi, majeshi, pigia Yesu makofi. Kwa hiyo staili ya maombi hatuendi pale kwamba Mungu ametoa na Mungu amechukua. Tumepitwa na hiyo wakati. Kwa hiyo staili wako wa kusema Mungu ametoa, Mungu amechukua, wapo sisi tunajua Mungu alitoa, shetani amechukua. Tunalazimisha kuzimu iwachie, kizimu ilete mtu ambaye imemchukua. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Unakumbuka Yakobo? Yakobo, kuna watu walimchezea shere, vijana wake wakubwa wameiba Yusufu, wameenda kuficha Yusufu akauza hela. Sema ya kwamba huyu ameliwa, wamechinja mbuzi, wamechinja ndama mchanga, wamepaka nguo damu, huyu ameliwa. Yakobo alisema kwa hii style nitalia mpaka kuzimu, najua mtoto wangu ako kuzimu. Kuzimu watu wanatoka. Hiyo ndio sisi injili tumekuja kupeana ya kwamba kuzimu watu wanatoka, watu wamepelekwa huko na wanaweza kutolewa. Hawa ni watu walioibiwa, wote wamelazwa, lakini hapana asemaye rudisha. Wachawi wamefanya maajabu ya kwamba wana uwezo wa kuchukua mtu na huko adaniwa alizikwa, na kumbe hapo hiyo ndio kazi imekuja kwa ajili yake. Sasa wamebuni mbinu ya kuchukua wengi. Tunasimama kwamba tunapinga kazi za giza za upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hapa magonjwa tutakubaliana nayo ya kwamba inatoa magonjwa tu tunatoka kuzimu, tunarudisha huko. Majeshi, majeshi, masaa imeenda, nataka tuendelee kusonga tukikaribia. Kwa hiyo fungua masikio sasa. Sasa soma Zaburi 121 verse 6. Zaburi 121 verse 6.
Nasoma Zaburi 121 mstari wa 6. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku.
Amen. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Tafsiri yake ni namna gani? Inamaanisha nini? Mungu anasema jua halitakupiga mchana. Mara mingi wale ambao huwa mnakuwa kesha, huwa tunasema tunataka tupige mkuu wa anga, mkuu wa nchi kavu, mkuu wa baharini. Sasa hapa katika jua kuna uwezo wa giza unatawala pale, umekaa pale, makao makuu imetawala katika mwezi, katika giza. Na ndio naona wale ambao watu wengi ambao hawamwabudu Kristo, unapata kwamba kamwezi fulani kakitokezea, wanaanza kuinama wakiomba Mungu wao Mwenyezi Mungu. Kuna mapepo yako pale, malkia wa mbingu ambaye ndio mwenye kazi hizi. Hapo kuna vile wanaweza enda watengeneze mambo ya kuangamiza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuhakikishia kwamba jua halitakupiga wala mwezi. Wakati wa mchana jua halikupigi, wakati wa usiku mwezi haukupigi. Kazi za jua ndio wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo yanatokezea ya hii sampuli, ni kazi za kutokea gizani, ni kazi za kutokea katika jua, ni kazi za kutokea katika mwezi, ndio zinatenda kazi. Mtawala wa pale juani ambao watu wanamwabudu, tunaabudu Mungu jua. Ama ni nini huwa naona?
Kuna watu wanaabudu Mungu jua, lakini ukiwaangalia tabia jameni, ukiangalia vile wamekaa kistaili ya upande ya huko tu, wanaabudu Mungu jua, wengine wanaabudu Mungu mwezi. Sio kwamba ni mwezi wanaabudu, nyuma ya mwezi kuna mtawala ambaye Mungu aliye hai alimtupa, ndio ako pale kuproduce mambo ambayo yanaangamiza dunia. Lakini Mungu anasema ya kwamba kazi zake hazitakupiga mchana wala usiku hazitakupiga. Na ndio mimi siku ya leo ninasema ya kwamba hakuna hofu ndani ya watu wa Ufufuo na Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenzako kama ana hofu, mwambie aweke mbali hofu. Hakuna kasi za giza zitakupiga. Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome moja isipokuwa ni nyingi. Isaya 54 verse 15. Mwenye anapata asome tu.
Nasoma Isaya 54 verse 15 inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yangu, juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen. Unajua vita hizi maandiko yanasema na sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunashindana na wakuu wa giza hili, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ushindani wetu unatokea rohoni, hautokani na hapa duniani. Wa duniani wanatumika tu kama sisi wafuasi wa Mungu aliye hai tunatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Watu wa giza kama wachawi pia wanatumika kwa Mungu wao ambao ni shetani. Vita zetu zinatokea rohoni. Sasa Mungu anatuhakikishia ya kwamba watakusanyana kwa ajili yetu, lakini hata hawataweza. Maangamizo wamezukisha hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Sasa watakusanyana, lakini hawana uwezo mbele zako. Jamani, lazima leo tuangamize, tupigane na wao. Mungu anapenda mtu wa kupigana. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Lazima tupigane. Bwana Yesu asifiwe. Pigana ukijua ya kwamba wewe ni mshindi. Mimi huwa saa zingine naangalia mechi zimerudiwa, lakini ile imeshinda ni ya kwangu. Huwa na furaha sana ya kwamba tunaangalia replay, lakini niko sure mimi ni mshindi, upande wangu umeshinda. Vita tunaenda ambazo already sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Wameleta nini? Tunapigana na wao, tunawashinda. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Kwa hiyo sasa wakati huu ni wakati wa kushambulia kila mapepo ambayo imeshuka, yawe yanaitwa corona, yawe yanaitwa locust, tunataka tuyashambulie. Jamani, umeshambulia kwa ajili ya maisha yako. Leo tunataka tutetee nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa umongo utapiga hata na wale hata pia wananizunguka piga, lakini tunatetea nchi ya Kenya. Watu wameinuka, watu hawana amani. Wewe unajua kuna watu hawamjui Mungu na tunataka tuwafikie. Sasa wamejificha kwa manyumba, hawatoki. Ukiangalia jana news, wamekimbizana, wamekimbizana, wanamaliza vitu zote supermarket, ndio waende wajifiche, wakae kwa manyumba. Jamani, sasa hawa na wanataka tunataka tuwafikie. Unafikiria saa hii ukienda watakubali? Lazima tupige corona iondoke, lazima tushambulie kasi za giza. Wale saa hii ukienda wanataka uvae mask, uvae ukuwe kama robot, ndio sasa waone wakuamini kidogo. Watu wamejificha kwa manyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni wakati mzuri tunasimama mzima mzima, tukipiga mashetani ambao wameinuliwa katika dunia, tuangamize, wakae mbali na watu wa Mungu. Tuna haja kwamba watu wafunguliwe. Wakifanya hivyo sasa, kama mimi mara nyingi tumeshaenda kwa manyumba za watu, unapata mtu ana matatizo yenye kweli ni ya kichawi sana. Tumeenda na Mwaura na Pastor Robinson kwa nyumba nyingine, huyo ana tatizo lake la kiajabu, nikalisikiza nikasema, hey, jameni, na vile unalala vizuri hapa, kumbe hata lali. Ati yeye akilala akijaribu kuzima stima, kivuli kinatokezea, kinawasha stima na kinaenda kulala na yeye. Sasa hiyo jameni, tutatoroka hiyo nyumba. Sasa amehema, baba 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 baba, amekuja ufufuo na uzima, anataka kutoa masadaka zake tupige ndio ziende.
Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo staili lazima ujitoe mwenyewe, lazima ukubali kumheshimu Mungu, lazima ukubali kumfuata Mungu, ndio vitu zingine akuwekee amani. Bwana Yesu asifiwe. Tukipiga wanaondoka siku tatu, akikosa kurudi kanisa tena wanamrudia. Na ndio watu wamedhani kwamba kazi za Mungu hazifanyi kazi. Jamani, kwa tunaomba watu wanapata uponyaji, lakini Biblia inasemaje? Pepo amtokapo mtu kwenda hukaa karibu na maji, baadaye aone mahali nilitoka pako vipi. Akipata pako salama, anarudi na wengine wa nguvu saba. Haya, mwingine tukaenda kwake, naye amejenga nyumba, unashindwa hivi ndio marais wanakaanga. Ndio mimi pia sasa, kwa sababu ya kutembea na kufanya kazi ya Mungu, nikapata nyumba yenye hata ukuta ina mastima. Wengine mjaona hizo, yaani mnazioneanga kwa TV wakionyesha uzuri wa nyumba. Sisi tulishaingia hivyo kama watumishi wa Bwana, tunabebwa na magari kubwa kubwa, tunaenda kumpigia maombi, lakini ana matatizo na kwake halali halali. Yeye sasa sijui ati mtoto alizaa na ana miaka 9, mtoto analalanga usingizi tangu hiyo miaka yote, ako tu kwa usingizi analala. Jamani, hiyo ni kitu inakupea amani kweli? Wewe unasema una matatizo, watu wana matatizo, wana matatizo. Mwingine namhubiria, jamani, Yesu anakupenda. Unajua ukija kwa Yesu, Yesu anasema hawezi wacha mtu ambaye anamfuata aweze kupotea. Huyu naye ananiambia, jamani, mimi usiku napatanga za kwangu 5 ni halali. Yaani mtu ameandikiwa viboko 5 ni halali na kazi za giza. Mtu anatokezea tu 5 ndio uende ulale. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuja hapa akatushangaza naye, anatoke kweli amekuwa na pesa, lakini walishazika ndugu yake alikufa kitambo, lakini ndiye anatoka usiku saa 6, wanakaa pamoja, wanajadiliana mambo ya kesho na vile atapata pesa, na kesho ikifika anapata. Huyo naye akawa ni kama anakaa kweli, kwa sababu kwa pamoja na kwamba ni haielewi mambo, lakini kwa nini anakujanga na tena ananiambia na ninafaulu mambo. Usione utajiri mkadani jamii unatokana na nini? Zingine ni za kasi za giza. Sasa huyu mtu anatokezea mlishasika, anakupea mali, unapata, unaambiwa utapata kesho, unapata. Sasa huyo akawaza ni kazi ya Mungu, lakini akija hapa tunamwambia ni kazi za giza, majeshi ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutafuta wewe pia uende. Sasa watu wana matatizo, kazi za giza zimefanya kazi. Sasa wale wamejificha huko, wakipatwa na hizo wataendea wapi? Watapepetwa fasta. Na ndio mtashangaa sasa, walikuwa kwa nyumba, gesi kalipuka, wakakufia hapo. Sijui nini na kupata. Kuna kwingine tulienda na Pastor Mwaura, tunamuuliza watu wana mtu wamemchukia sababu alikuwa anajinyonga. Tunamuuliza sister, ilikuwaje sasa vile mama yake anasema umepatwa na kamba? Kwa sababu tuna uwezo wa Mungu, Mungu aliye hai ako pamoja nasi. Akasema vile watu wanasema ni nini nimejinyonga, watu walikuja kwa hii nyumba wakanikamata, wakaniweka kamba na wakanihamisha juu. Wewe hiyo ungeelewa? Mtu wa huko kwingine angeelewa kidogo, unajua amejinyonga mwenyewe azikwe nje. Wewe unajua wewe unajua azikwe nje, unajua ni mapepo wale wale walimnyonga, lakini sasa duniani wanasema alininyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna sababu ya kufanya vita na kasi za giza. Tunajua ya kwamba matatizo ya mwanadamu inatokea ulimwengu wa roho wa upande wa giza. Ni lazima tufanye vita na wao. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anasimama kama shujaa. Ukiangalia mashujaa wote katika Biblia walisimama imara. Napenda Daudi, ya kwamba Daudi ni mtoto mdogo, lakini anasema ya kwamba kwa hii staili amekutana Mungu aliye hai, lazima Goliathi tunakabiliana. Mandugu zake wakasema hutaweza. Hata sasa hivi kusema hivi, kuna mapasta wamepotoka line, wakiangalia hivi kwa YouTube watasema, unajua hawa wanacheza na shetani, hawajui shetani. Sisi ni kama Daudi, sisi sio kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Tunakabiliana na shetani live live, majeshi majeshi. Tunatambua sisi ni silaha za Bwana za vita. Maandiko yanasema, je, hamjui kwamba ninyi ni miungu, wana wa aliye juu? Sisi ni miungu, kumbe sio wanadamu. Sisi sio wanadamu, tulitoka kwa Mungu. Palikuwa mtu mmoja alitokea kutoka mbinguni, jina lake Yohana. Tumetokea Kwamba tunakabiliana naye, tunajijua ya kwamba hana uwezo mbele zetu. Majeshi, majeshi, sisi sio kama wale. Dakika hii tunataka tufanye maombi kutetea nchi ya Kenya. Utatetea maombi, unapiga maombi ya kuangamiza matukio ya kichawi katika maisha yako. Wameproduce kukosa amani, nataka ufanye vita na wao. Wewe ni silaha za Bwana kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Wakati huu nataka tutakaposimama kwa ajili ya maombi haya, tukabiliane na kila mapepo yote ambayo yameshuka katika dunia, yameshuka kuangamiza watu wa Mungu, yameshuka kuangamiza nchi ya Kenya. Maandiko yanasema ya kwamba na kila mahali ambapo miguu yenu itapakanyaga, Mungu ametupa, sio shetani akuje akutishie. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kwenda kutengeneza territory yako. Lazima utangaze ukuwe na amani. Wale ambao wanashindana na wewe waondoe katika maisha yako. Wamekuwekea kukosa amani, wamekuwekea kukosa elimu, wamekuwekea kukosa kazi, kushindana na wao. Wameleta hofu katika nchi ya Kenya, tunakabiliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa toa sadaka yako. Tukienda maombi haya, nataka twende kama tuko sawa, tumemaliza kila kitu. Na waimbaji mngekuwa faster. Toa sadaka yako, weka kwa mkono wa kiume. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu wangu, tunasema uinuliwe, upewe sifa kwa ufahamu ambao umetupa kuhusu uchawi siku ya leo. Mungu wangu, umetuelimisha, umetupa hakikisho ya kwamba hakuna jua litatupiga mchana wala mwezi katika wakati wa usiku. Umetuhakikishia ya kwamba sisi katika nyumba yako ni Mungu wana wa aliye juu. Kwa jina la Yesu, kupitia matoleo haya, wacha mtu huyu apate nguvu na uwezo wa kushinda kila ngazi za giza, mapepo yote ambayo yameinuka juu ya dunia hii, juu ya nchi hii, wacha uwezo wa kuziangamiza siku ya leo patikane kupitia mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen.
Amen. Yes. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Oh, wana wagonjwa wamekuja kwako, angalia Yesu. Kweli sisi wana wako tumekuja kwako, angalia Yahweh. Baba, angalia Jehova. Yesu, angalia Baba. Oh, angalia Jehova. Yesu, angalia Baba. Oh, sisi wana wako tunakulia, angalia Yahweh. Ona wagonjwa wanakulelea, angalia Yesu. Baba, angalia Jehova. Oh, angalia Yesu. Kweli angalia Jehova. Oh, angalia Baba. Baba, angalia Jehova. Oh, angalia Yesu. Kweli angalia Jehova. Yesu, angalia Baba. Oh, angalia Yesu. Kweli wagonjwa wote Baba, kweli wanakutegemea. Eh, angalia Yesu. Kweli angalia Baba. Kweli wanakuabudu. Kweli wanakusujudu. Baba, angalia Yahweh. Yesu, Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Kweli ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, msaada wangu watoka kwako ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sasa wakati huu nataka twende tuangamize kila kazi za kichawi katika maisha ya Kenya, katika maisha ya dunia hii, katika maisha yako. Tunataka tuangamize. Tumefunuliwa sana ya kwamba kila uharibifu ambao tunauona chanzo chake kinatoka rohoni, na mwenye kutenda kazi hizi, wahusika wakubwa hapa duniani ni wachawi, shetani akiwa ndio baba yao. Tunataka tufanye vita, tuangamize kila roho mashetani wote, virusi zote ambazo zimeinuliwa, ambazo zimetoka katika ulimwengu wa roho, tuzizimishe, turudishe mahali ambazo zimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako na silaha zako za vita kwa jina la Yesu. Napanga vita na watawala wa giza kwa damu ya mwana kondoo, na ileta nchi yetu mbele zako Baba. Umesema katika mchana jua halitatupiga na katika usiku mwezi hautatupiga. Katika jina la Yesu tunainua nchi hii mbele zako, tunatangaza mashetani ambao wameinuka kwa njia ya locust, kwa njia ya ugonjwa wa korona, kwa damu ya mwana kondoo, kwa njia ya machafuko yoyote, katika jina la Yesu tunaiangamiza kwa damu ya mwana kondoo. Tunapiga vita, tunawafunga wote katika jina la Yesu Kristo. Mbele kwa ajili ya kila aina ya mapepo ambayo ameinuliwa. Wewe ni silaha za Bwana za vita. Ribo shaka parabo shanda baba, katika jina la Yesu Kristo tafanya vita na kila mapepo yote ambayo ameshuka katika ulimwengu wa roho wa upande wa giza, nafanya vita nao kila watu ambao walikaa katika ulimwengu wa roho wakapanga mambo, wakapanga uharibifu katika nchi ya Kenya, na waendea kwa damu ya mwana kondoo. Mapepo yote ambayo amekusanyiliwa kwamba yakuja yatese watu katika nchi hii, katika dunia hii, katika nchi zote, kwa uwezo wa Bwana nikiwa silaha za Bwana za vita, naingia katika ulimwengu wa roho na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shanda tarabo shanda kila viwanda za uharibifu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya watu nazifunga kwa damu ya mwana kondoo, nazifunga nikijua ya kwamba hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo, na washinda kwa uwezo wa Bwana.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nashindana leo, nashindana leo na kila mashetani yote ya rabashakapa yaliyotoka katika ulimwengu wa roho, ya rabashakapa yamekuja katika ulimwengu wa mwili, ili ndiposa washindane nami katika Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo, rakapashatarababababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, rikapashaturabashakapa, nawapiga leo, nawaponda leo, nawafyeka, nawafyeka leo, imashakaporabashakapa, kila aina yote ya viumbe ya rabashakapa na mashakapa, kwenda kaparabashakapa, viumbe hewa ndiyo ingia mkaja ili posa mlete tisho katika dunia na katika nchi ya Kenya, na kabiliana na wewe ikapora na mashakapa, wapasua, wafyeka, wateketeza, waponda leo, waponda leo, achia radi leo na wateketeza, yakapana moshikipina mashakapa, natumia silaha leo kwa mwali wa moto imeandikwa Mungu ageuza watumishi wake kuwa Nageuka kuwa mwali wa moto, naingia katika ulimwengu wa roho leo, nafuatia leo na shetani, majoka wote waliogeuka wakaingia miili ya wanadamu, wanasababisha hofu na tisho. Leo nashindana na wao, nawapasua leo, nawafyeka, nawateketeza, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawapiga kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi ulioachiliwa katika dunia, ndiposa watu waangamie. Ewe shetani, nashindana na wewe, ewe joka wa zamani uitwao Ibilisi, leo nakuponda kichwa. Imeandikwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, naponda kichwa chako, ponda kichwa cha huyo joka wa zamani, ameshazeeka, nikapora na mashaka pa nenda kapashaka para na mashaka pa. Leo navaa nguvu mpya, nawapasua, nawaponda, nawafyeka, nawateketeza wote. Achia leo, achia ewe mkono wa kuzimu ulionyoshwa katika nchi ya Kenya unaojiita coronavirus, you have no power. I declare in the mighty name of Jesus, na kupasua na kuteketeza kwa moto wa Mungu. Teketea, teketea. Imeandikwa neno la Mungu ni kama moto na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Nawasha moto na teketeza virusi, na teketeza bakteria zote ambazo zimejiinua kuleta magonjwa na maradhi. Teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya mwana kondoo, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya mwana kondoo, na kupasua vipande vipande na kuangusha na kuteketeza kwa jina la Yesu.
Enda mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako, wote ambao walisimama kinyume na maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya familia yako, na kila ubaya wote ambao unaona katika maisha yako ni kazi zinatokana na ulimwengu wa roho upande wa shetani. Wewe siku ya leo ni silaha za Bwana za vita, aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Wewe simama ukijua ya kwamba umeumba kutokana na Bwana. Mungu akasema ya kwamba na sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanadamu. Umeumba kwa mfano wa Bwana, hawana uwezo mbele zako. Kila mashetani ambao wameinuliwa juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya masomo ya watoto wako, wewe ukiwa silaha za Bwana za vita juu ya una uwezo wa kuangamiza, wana uwezo na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Enyi ambao msimama kinyume na maisha ya mtu huyo, na waendea kwa mkono wa Bwana wa chuma. Kila kazi za uchawi kwa ajili ya kanisa la Bwana na ziendea kwa damu ya mwana kondoo. Watu ambao wanasimama kinyume na watumishi wa Bwana na washambulia kwa damu ya mwana kondoo, na washa moto na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo. Watokana na chini, natokana na juu, na washinda kwa damu ya mwana kondoo. Asante ribo shaka para shanda. Amen, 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 amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Wamepigwa, wamepigwa. Na siku ya leo simama ukijua ya kwamba wewe ni shujaa wa Bwana. Hawana uwezo, wataleta hofu, lakini sio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Waendelee kuwapiga, wengine wana hofu, lakini kupitia wewe watapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa inua mikono yako, nataka kuahirisha ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu wangu umesema ya kwamba wala mchana wala usiku hatutapigwa na kasi za jua, hatutapigwa na kazi za mwezi, kwa damu ya mwana kondoo. Kila hofu ambayo ghadhabu ya shetani imeitoa juu ya maisha ya mtu huyu, na ifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna hofu itashuka kwa maisha yake. Kila kazi zote za giza na zikatalia mbali mbele ya maisha yake. Kila kazi za kichawi juu ya biashara yake, juu ya watoto wake, juu ya familia yake, juu ya maisha yake ya ndoa, inaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Inashambulia kila kazi za giza mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani, natangaza baraka, nafunga kila kazi zote za malipizi za kigiza mbele ya maisha ya mtoto mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza aondoke na ushindi uliye juu. Natangaza amani yako ya mapande nao katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen.